Shida zote, shida yani magumu unayosumbukia leo, matatizo ambayo yanakuzonga leo, Bwana alishamaliza pale Golgotha. Maana alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawalijua litendalo. Mpaka leo hii hata ukitenda jambo, Yesu yeye ni mtu mwenye huruma, lazima anasema Mungu umsamehe kwa leo, labda kesho atabadilika, na Mungu anakusamehe, anakuangalia tena kesho, kesho yake inakuwaje? Ukizidi kutembea katika maovu, lazima kuangamize. Akiamua anaweza, kwa sababu pumzi yako iko mikononi mwake. Hivi kama sisimizi, nani hajui sisimizi? Si hata unaweza nikale tu kadogo, si unaweza ukaamua tu hivi. Bwana Yesu atusaidie. Yaani sisi, mimi na wewe, kwa Mungu ni kama sisimizi. Bwana Yesu atusaidie. Uombapo kumbuka, Bwana, mimi sio kitu mbele zako, nanyenyekea chini ya miguu yako, kwa sababu Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyenyekea, ukirudisha ufahamu wako kwa umakini, Bwana anajibu haja ya moyo wako. Kiburi cha uzima siku zote omba Bwana aondoe kiburi cha uzima, vaa unyenyekevu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa sababu akiamua anaweza kubadilisha saa yote na dakika yoyote. Bwana Yesu atusaidie. Amekaa katika kiti cha enzi, ana kila kitu ambacho wewe unakihitaji. Ukihitaji mali, yeye anazo. Ukihitaji yani kila kitu, gari, sijui nini, maisha, sijui elimu, kila kitu anacho yeye. Na sio kwamba vitu vyake vingine viko Mbagala, sijui Kariakoo, hapana. Vifaa vyake ameviweka sehemu moja, kakaa hivi anaviangalia hivi, na wewe anakuangalia hivi. Umeomba, ukiendelea kusubiri anakushushia tu. Ukiomba ukisema, Bwana siondoki mpaka ujibu haja ya moyo wangu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa sababu Bwana hatawaangamiza wenye waovu pamoja na wenye dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ukiomba kwamba nahitaji mali, kwa sababu yeye ana mali, mali ziko mbele zake, anazo. Umeomba mali, anaangalia kwamba wewe tunaomba tu Bwana nahitaji nipate gari, lakini wewe labda uliomba tu gari yoyote, lakini yeye anaangalia nikimpa hiki, ngoja niangalie, labda nikimpa hiki baadaye ataniacha. Ngoja nifikirie. Bwana Yesu atusaidie. Na wewe ukiendelea kusubiri, anakupa kile ambacho hujakitarajia kukipokea. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Ukiomba subiri, subiri, usiondoke. Sema Bwana, nangojea ahadi yako, maana ulisema ya kwamba ulivyomwahidi Ibrahimu kwamba utapata mtoto katika umri wa uzee, na akapata. Na mimi Bwana nahitaji, lazima ahadi zako zitatimia. Bwana Yesu atusaidie. Akisema amesema, akinena amenena. Bwana Yesu atusaidie. Subiri anatenda, subiri anatenda. Au umeomba kwamba nipate, Bwana Yesu atusaidie. Nikiwa nasema huwezi kuelewa, lakini ukielewa ni jambo ambalo ni jambo jepesi kwa Bwana. Kile ambacho unakiona ni kigumu kwako, kwako yeye ni chepesi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kwa Mungu wote hakuna jambo gumu. Bwana Yesu atusaidie. Na kadri mawazo yako yanavyoishia, ya Bwana ndio yanaanzia. Mungu wetu asaidie. Usije ukasema Biblia inasema nisaidie, ujisaidie na mimi nitakusaidia. Katika kitabu gani? Naomba nifungulie. Mungu hasaidiwi. Kadri unavyomsaidia unachelewa kupokea. Bwana Yesu atusaidie. Wewe omba, ngojea ahadi yake. Mwambie Bwana, na ngojea. Sasa hivi mimi nasubiri, maana najua utatenda kwa wakati wako. Bwana Yesu atusaidie. Yeye hasaidiwi. Bwana Yesu atusaidie. Kadri ukiona mambo kama yanachelewa, wewe unamsaidia Mungu na hasaidiwi. Anataka dhihirishe ukuu wake na uwezo wake. Subiri, mwachie yeye atende, usimsaidie, kwa sababu kile unachokihitaji yeye anacho. Vifaa vyote anavyo. Sio kama wewe unataka kupika, mara unaenda magengeni, genge fulani kanunue duka lile, kanunue sukari kule, unga, uende wapi, sijui mbofeo, sijui nini, sijui kama kuna shughuli fulani unaenda kuangalia nguo wapi huko Kariakoo.
Gani? Hapana, Mungu wetu sio hivyo, sio wa hivyo. Yeye anavyo tu hapo, yeye amekaa katika kiti cha utukufu, anaviangalia tu, ukisubiri tu anakushushia. Bwana Yesu atusaidie, ili watu wajifunze kupitia wewe, ili watu wapokee kupitia wewe. Anataka adhihirishe ukuu wake na uwezo wake. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ishi ndani ya imani, chuchumilia taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Songa mbele, mwambie Bwana uniongoze. Ukiniongoza sitapotea, nikikuongoza mimi nitapotea. Bwana Yesu atusaidie. Sio kwamba Bwana hapotei, wewe unapotea ukimwongoza Yesu utapotea. Mwambie uniongoze, ukiniongoza wewe mimi sitapotea, bali nikikuongoza mimi nitapotea. Bwana atakuongoza. Bwana Yesu atusaidie. Unaweza ukapita jambo ambalo hujalitarajia, lakini anakuambia mwanangu, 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 subiri, pitia hapa, pale kuna kitu. Bwana Yesu atusaidie. Ni upendo wa namna gani? Hebu piga tafakari, kaa chini, kaa chini, piga hesabu. Ni upendo wa namna gani alivyotupenda Bwana Yesu? Haleluya! Ni upendo. Hakuna mwenye upendo kama Mungu wetu. Hakuna mwenye upendo kama Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mwenye upendo kama Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Usije ukasema mke wangu ananipenda, mume wangu ananipenda. Hakuna mwenye upendo kama Yesu Kristo, na hakuna mwenye wivu kama Mungu wetu. Hataki hata mtu mmoja apotee, anataka kila mtu aokoke. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Anataka asipotee hata mtu mmoja, hataki, anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani usimhuzunishe roho. Bwana Yesu atusaidie. Yaani wewe ukimhuzunisha, yaani unamrudisha katika msalaba mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Usimrudishe Yesu Kristo msalabani mara mbili. Yatosha. Yameshamaliza. Usimrudishe mara ya pili. Tembea katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tembea katika utakatifu. Hata kama hutaki, nitasema tu. Bwana Yesu asifiwe. Tembea katika utakatifu. Usimhuzunishe Kristo mara ya pili. Usimrudishe msalabani mara ya pili. Bwana Yesu atusaidie. Tembea katika utakatifu. Songa mbele. Mungu yupo pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nisomee mstari wa 44.
Luka 23 mstari wa 44 inasema, hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Endelea.
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Endelea.
Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Endelea hadi mwisho.
Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Na tazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwezo wake sasa unadhihirika. Kwa sababu alisema Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Kwa sababu hawalijui kweli. Wangekuwa wanajua jambo ambalo wanalitenda wasingelifanya. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ameshinda kifo na mauti, akafufuka. Bwana Yesu atusaidie. Walimzika na wakaweka na walinzi, lakini hatimaye akaliviringisha lile jiwe akafufuka. Bwana Yesu atusaidie. Alifufuka pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Alishinda kifo na mauti. Tunaposema ameshinda kifo na mauti, kweli alishinda kifo na mauti. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Aliviringisha lile jiwe. Unafikiri waliweka jiwe la namna gani? Hivi kitu ambacho nakijua hiki kitu nakikomesha, unafikiri utaweka kajiwe tu kadogo kama kale? Bwana Yesu atusaidie. Yaani waliweka jiwe ambalo kweli walifikiria kwamba tuweke jiwe la namna gani huyu mtu asionekane tena. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa ni mtu mwenye uweza, ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye uweza, ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu atusaidie. Aliviringisha lile jiwe na akafufuka. Bwana Yesu atusaidie. Alifufuka pamoja nasi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Usimrudishe mara pili msalabani. Usimrudishe mara pili msalabani. Bwana Yesu atusaidie. Usitende dhambi. Songa mbele, tembea katika utakatifu. Wakati wa kuokoka ndio sasa na muda ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yaani muda ndio huu na wakati ndio huu wa sasa. Usimrudishe mara ya pili. Usikiapo neno la Bwana tetemeka. Maana katika kitabu cha Isaya imeandikwa 66. Ukisoma Bwana anamwangalia mtu ambaye atetemekaye asikiapo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ni upendo wa namna gani? Hata wewe ukipiga hesabu, ni upendo wa namna gani aliotupenda Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ni upendo wa namna gani? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Yaani usipofikiria ni kitu ambacho kinaweza kikakutatanisha kidogo, lakini ukifikiria kwa undani ni upendo wa namna ya tofauti kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Alitupenda, alitupenda, ndio maana akatoa uhai wake. Na tunaposema yamekwisha, yamekwisha, hakuna kitu kilichobaki msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Korinto wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa 18. Kwanza wa Korinto mlango wa kwanza mstari wa 18. Nitasoma katika jina la Yesu. Nitasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu msisinzie. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Acha mazoea. Saidie. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la msalaba kwao wanaopotea, kwa mataifa ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Tunapoyasoma maneno yake tunafarijika. Tunapotafakari muujiza yake, matendo yake, tunafarijika. Bwana Yesu atusaidie. Kwa wale wanaopotea, kwa mataifa ni upuuzi. Na hata unapohubiri, ukipita barabarani kuhubiri, wanaweza wasikuelewe kwa sababu watakuona kama vile akili imekuruka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kwa wao wapoteao ni upuuzi, kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Bwana kwetu sisi ni nguvu ya Mungu.
Amelaaniwa. Bwana Yesu atusaidie. Anayemtegemea mganga huyo amelaaniwa. Na kadri tunavyojua, hata ukiangalia tu viongozi wa ngazi za juu, mtu asipookoka lazima anatumikia mambo ya ushirikina. Sasa gharama yake sasa, hata ukiwa na shida lazima ufunge safari mpaka umfikie. Kama anakaa Mbagala, lazima utoke hapa mpaka Mbagala hata saa 6 usiku, kwa sababu ni tegemeo lako, ni kinga yako. Lakini ukimjua Yesu Kristo kwamba na ukijua uwezo wake na mamlaka zake na nguvu zake jinsi ilivyo, Bwana Yesu atusaidie. Hata ukiwa kitandani, hata kama usiku wa manane, ukimwambia Bwana tazama, anasema naam mwanangu, ni wapi? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya! Kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu, ni mke. Bwana Yesu atusaidie. Hufunge safari yoyote, wewe ni kutamka tu. Ukiwa na Yesu ringa, usiringe kwa sababu wewe ni mzuri, usiringe kwa sababu umeumbika. Hapana, ringa kwa sababu una Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Maana hata ukilala ukisema Baba, anasema naam mwanangu, una shida gani? Kwa sababu vitu vyote anavyo. Ukimwambia hapa pana, anasema hey, Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ringa ukiwa na Yesu, yaani ringa ukiwa na Yesu, fahari yako kuwa na Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya, kwa sababu ni mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ninavyosema ni sina mashaka, sina mashaka na Kristo, kwa sababu nikisoma maneno nafarijika, nikihubiriwa nafarijika, kwa sababu majaribu ni mengi sawa, lakini kuna mlango wa kutokea. Hata kama iinuke shida ya aina gani, hata kama magonjwa ya aina gani, hata kama dhiki ya aina gani iinuke juu yangu, mtu mteule, mtu wa Mungu uliookoka, Bwana anafungua njia hata jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata hapa unaona shida, yaani ukiangalia chakula huna, magonjwa yamezidi, na unataka kile ambacho unataka kinachelewa. Hapana, kinachelewa kwako wewe, lakini Mungu wetu akiamua hata hapa unapita, na wao wakizingira kwamba huyu hatafanikiwa, yaani hatajenga. Walinena wanavyojua wao, walinena wao ni wanadamu, lakini yeye Mungu wetu akinena amenena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamekuzungushia fence hivi kwamba hutafanikiwa, hutaolewa, wewe ni mtu wa manyanyasiko, kwani imeandikwa wapi? Sisi tunajua kwamba Mungu wetu anaweza. Ni wakati wa yeye kufungua. Wamekuzingira fence hivi huko hapa katikati, anafungua njia yeye, unapita huyo, wanakuangalia kwa kule. Bwana Yesu atusaidie. Unakutana kule, watakuuliza imekuwaje mwenzetu, kwa sababu hawajui, lakini hujajua siri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na imani. Imani yako hata kama ni ndogo kama chembe cha haradali, sio kwamba ina uwezo wa kuondoa tu milima, miti, hata mlima unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu ni Mungu mwenye uweza. Tunaposema uweza wake sio kama wa mtu fulani. Tukisema Tanzania wenye uwezo wasimame, tukisema wenye uwezo ni ambao labda ambao wana hela, wana magari wasimame. Huo ni uwezo mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe.